Ambapo hakuna shortcut, inabidi watu wahaso wapigane kweli. Hicho ndo ninachoweza kusema. Kwa nikisema sioni boxer wa kaliba yangu kwa sasa, haimaanishi mimi ni bora kuliko watu wote. Watu wapo, lakini kutokana waliokuwepo kwenye nafasi ambao ndo wanalinganiwa kwa washindani wangu, wengi wanatengenezewa mazingira ya wao kushinda mechi. Sijui kama unanielewa vizuri.
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo tunapigana sana. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeamka sasa hivi, mapambano yanafanyika kila mwezi, hata kama sipigani mimi ni hatua kubwa. Nikikaa barazani na kula madafu, nimenyoosha miguu na furahi kuona kwamba boxing leo imetangazika. Lakini tuone vita vya kweli. Kwa mfano pambano Sting alifanya hapa, Eid Mubarak Mpande walifanya pambano lao. Ilikuwa mabondia wa kawaida, lakini walikuwa watu wa kupigana kweli. Sio kwamba bondia anapewa dola 3,000 alafu dola 4,000 anapewa msimamizi ili ahakikisha bondia wangu anashinda. Mtu anapigwa mpaka anatoka mate, lakini anaambiwa simama, ukimaliza unashinda. Kwenye ngumi hatuwezi kwenda hivyo. Kwa sababu ukienda Uingereza, ukienda Marekani, ukienda Mexico, hutakuwa na hela ya kumlipa huyo bondia uweze kumnunua bondia wako ashinde. Maana yake atapigwa na future yake itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo hiyo ndio nasaha yangu kwa maboksa wengi ambao wana ndoto za kufika mbali kwenye boxing, ni kwamba ni mchezo ambao hautaki mazoea na waganga wapo, lakini msiwaamini sana, kwa sababu kilichotokea juzi kwa mapafu ya mbwa mmekiona. Mwisho wa siku mganga wake alikuwa analia tukashika kichwa. Nilikuwa naiona kwa karibu sana ile fight na nilijua angepita. Alafu chengine alidanganya Watanzania, yule Kuda Kwache ni Mdigo anatoka Doda Tanga. Siku moja nilikuwa nafanya mazoezi alfajiri, nikakutana naye basikeli yake ya madafu imepata pancha.
Oho bwana.
Kwa hiyo hatoki Malawi yule bondia, ni wa Doda. Next press conference nitakuja naye hapa muone.
Kweli.
Alikuwa anasema kumemena, kumemena sio Kimalawi, sijui maneno tu ya kiuni anaongelewa Tanga.
Kidigo. Eh.
Kwenye kupasua mawe.
Au.
Siwezi kusema hivyo. Unaelewa? Mimi sio Mungu na sina mamlaka kufanya hivyo. Kwa sababu hata ambao walikuwa kabla yangu walijiona wao ndio wa mwisho. Lakini Mungu akanitoa mimi kwa staili ambayo haijulikani. Kwa hiyo naamini wapo Mwakinyo wengi sana. Ndio maana hata lengo letu sisi kwenda Mwanza sio kutoka na mabingwa hapa twende nao kule. Ni kama tutachukua maboksa hapa kupitia Big Time ni wachache tu, lakini asilimia kubwa tutoe wa kule, pengine labda tutakuwa na Mwakinyo mwingine atakayewakilisha Mwanza vizuri. Hiyo ndio maana ya hii fight. Na chengine niweke wazi ni kwamba mimi sio bondia ambaye lazima nipigane ndio niishi. Kwa hiyo pia wasingekuja Big Time kuni approach tufanye hilo jambo kwa maslahi makubwa ya kutengeneza Mwakinyo mwingine, pengine leo nisingepigana na dunia bado ingekuwa shwari na hakuna ambacho kilisimama kwenye maisha yangu kama kawaida. Una hisia, sio uhalisia. Nitafute clip inayoonyesha mimi nalilia milioni 10 sijapewa. Ipo. Yaani kwa bahati mbaya mimi kuna wakati nagombana na ndugu zangu kwa sababu kuna vitu wanaviona kwenye mitandao alafu wanaamini ndio uhalisia. Yaani Mwakinyo kakataa milioni 700. Sasa unajiuliza kuna Mwakinyo mwingine yuko Arusha kafanana na mimi ndio ameongea na huyo hiyo 700 au imekuwaje? Kwa sababu vitu vingine unaviona kwenye mtandao alafu kimsingi wewe havikufikii. Yaani huyo promoter anaolitaka hilo pambano asipite kwa mtu yoyote, anifuate mimi aniambie ana shilingi ngapi yeye, alafu mimi nitamwambia anataka shilingi ngapi. Nastahili. Kwani mimi nani? Wewe unanichukuliaje? Nikitaka milioni 7 nastahili kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mamangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu. Leo mimi nataka nikiacha ngumi Tanzania sifikie.